Haya, asante sana. Nafikiri sasa tuingie kwenye vijimambo.
Vijimambo.
So kuna story fulani hapa nilicheki.
Right?
Kwanza zilikuwa mbili. Nafikiri hata tuanze na hii ya Japan.
Okay.
Kulikuwa na nyingine ya Air India.
India.
Ulipata hiyo story?
Gani?
Ama tuende huko Air India?
Twende India.
Ah, what the hell?
Take me to India.
Let's go to India.
Take me.
So kiufupi, watu wameboard ndege kutoka India, walikuwa sijui wanapelekwa wapi, wakaingia.
Okay.
Sasa ndege ina vio kadha wa kadha.
Okay.
So unajua ndege most of the time, especially kama it's a long flight, hainaga tu choo moja.
Yes. Ah, by the way, iko na sections kama tatu ama nne.
Yes, ziko kibao tu, ndo angalau wewe ukisikia kwenu unaenda unajisaidia, unajisaidia, unajisaidia.
Kibao. Uko sawa.
Sasa watu si wameingia pale ndani, wanasubiri ndege i take off.
Okay.
Kuna kijiharufu fulani, watu hawaelewi elewi, lakini mnasema tu tuondoke, tutafika.
Ah, wewe. Tuondoke tu alafu.
Sasa si pilot akaingia, took off.
Eh?
Kulikuwa na kuna ile choo ya cabin crew yenye wanatumia, kuna ile choo iko huko pamoja na pilot na co-pilot wake watatumia, alafu sasa kuna choo za hawa watu wengine ya raia, kuna ya watu wa economy na watu wa business class.
Yes. Ehe. Aha. Of course raia. Okay. Na wa business class.
Sasa harufu inazidi, kitu kinanuka siwa.
Ha!
Kaka, mko hewani lakini mnanukiwa na siwa, na mko hewani.
Alafu shida mfungie madirisha.
Na mtafungulia wapi na dirisha za ndege hazifunguliki?
Utafungulia wapi sasa?
Sasa watu wakaanza kuulizana, jamani, unasikia hiyo harufu? Nasikia hiyo harufu. Unasikia hiyo harufu?
Na unasikia?
Nasikia harufu.
Nasikia.
Choo kimebaki kimoja. Sasa unajaribu kufungua uaccess choo hivi, imefungwa, imefungwa, imefungwa.
Ehe.
Sasa watu wakawa wamepanga foleni, wanapangia choo
Ehe. Hii moja tu ambayo iko wazi.
hiyo moja tu ambayo iko wazi. Things got bad to us because now the smell inside the plane ina build, kumekuwa na joto all of a sudden, AC imekata.
Is now inaendelea kubuild all of a sudden.
Yeah! Nikaa sasa uko kwa choo, ushasikia ile harufu ya siwa inanuka kama mayai boiled imechemka inakuja juu hivyo.
Ndio. Enye nimelala imelala.
Kumbe then now the pilot had to turn around, akasema we can't continue with this trip because one, I'm sick, sijihisi vizuri, alafu number two,
Yes. Now this thing is crazy.
kumbe choo 12 zimeblock, kinyesi ndi kaka, kinyesi
Zote 12. Ah ah. Umesema walikuwa wanatoka India.
India.
Shida ni ile chakula ya Wahindi. Umeona ile chakula ya street. Ile wanafanyaga hivi, wanakupatia mkate hivi, chua na chote hivi, wanaweka, wanabwaga, wanaweka.
Anachota na mkono, anapaka ama anafuta kamasi
Wanashika na mkono alafu wanafanya hivi kamasi, alafu anakufulia na kupatia hivi. Ah!
na kuna sehemu zingine huko chini
Anakuna kuna, anakuna huku.
anachota anaweka.
Pilot akasema we are turning back, ladies and gentlemen.
Sema we are turning back. So they turned back. Kumbe the washrooms were blocked to capacity na kinyesi.
Ah! Ah!
Sasa mambo ilikuwa imechemka,
Joto huku, harufu huku.
joto huku, harufu huku, AC zima. Pilot kufika tu hivi si akaland pale India, walirudi bado warudi India.
Land.
Kuland India, jamaa amezimia. Wakambeba juu kwa juu, peleka hospitali.
Lakini
Mambo imechemka literally.
nikuulize, wakiwa huko juu wakiflash inaendanga wapi?
Mimi sijui.